Young Africans kafanikiwa kuvuka mpaka group stage, mchezo ambao umemalizwa kwa aggregate kwa magoli ya jumla 2-1. Lakini mchezo wa leo umetamatika kwa 2-0. Niko na Nasoro Yanga na anacheka. Kinachokuchekesha nini Nasoro?
Ujue siku zote mimi nazungumzaga watu wanafikiri naongea masiara. Ukizungumza wataalamu wa kubadilisha matokeo ndani ya ardhi ya Tanzania utawapata Yanga peke yao.
Dakika 90 zilikuwa za pressure.
Nakwambia tena, ukizungumza timu ya kubadilisha matokeo Yanga peke yake. Ukitaka kujua goli moja jepesi waulize Yanga. Ukitaka kujua goli moja gumu waulize Simba.
Kwa nini waulize Simba na kwa nini Yanga?
Simba sisi tuliwapiga goli moja hapa hawajachomoa. Si ushaelewa? Hawa sisi hapa wametufunga goli moja kule. Wachambuzi wote nchi mzima wametukatia tamaa sisi. Wakazungumza Yanga wametoka. Tunataka hatutaki watuzungumzie vizuri. Waendelee kutuzungumzia kama walivyokuwa wanazungumza. Hii ndio Yanga Afrika shehe wangu. Saa hizi tunavyozungumza, unaizungumzia Yanga ambayo ipo group stage na poti 2.
Yanga ya group stage na poti 2.
Yanga ipo group stage na Yanga ya poti 2. Ndio tunaizungumzia sasa hivi. Timu ya kwanza Tanzania kufuzu group stage mwaka 2025 ni Yanga Afrika.
Mpaka shirikisho ama huko club.
Pia klabu bingwa. Klabu bingwa hapa Tanzania kuna timu mbili, Simba na Yanga. Mpaka dakika hii tunaongea, Yanga ndio waliofuzu peke yake mpaka sasa hivi ndani ya ardhi ya Tanzania.
Lakini Simba si ni kama miguu yote wameshairusha ndani.
Hajaingia miguu yote, kesho wamekuja watu wameshinda 4.
Watashinda Nasoro.
Mpira unaweza kutokea. Kwani hawajawahi kupigwa 5?
Wameshapigwa.
Sasa unashoshangaa nini?
Yaani Nasoro wewe sasa hivi una mashaka na Simba?
Nakwambiaje? Sisi tunazungumza sasa hivi, tunaizungumzia Yanga ambayo ipo group stage. Na mimi nilikuambia kama Yanga hajaingia group stage, mimi nitaweka mdomo wazi hapa, Simba unyenye mavi mdomoni. Nilikuwa na maana. Hii ndio uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Lakini Nasoro dakika 90 zimekuwa za uzito.
Dakika 90 unasema uzito, Yanga kashinda goli 2, zinakuwaje uzito? Kwa hiyo nyinyi Yanga akifungwa mechi mzito, Yanga akishinda mechi mzito.
Pressure ilikuwa juu juu.
Msibadilishe maneno. Muda tunaongea sasa hivi Yanga ameshinda 2-0, Yanga ipo hatua makundi. Hiyo hatua mechi ilikuwa ngumu, mnajua nyinyi. Sisi tunazungumzia, tunamwomba tajiri kama tulivyomwambia, tunahitaji biliani.
Mnataka na biliani?
Sisi tuna tajiri Mwarabu. Si ushaelewa? Sisi tuna tajiri Mwarabu, si hatuna muhindi mfanyakazi wa ndani. Sisi hatuna muhindi mfanyakazi wa ndani. Hii leo ndio maana kuonesha, hii ndio maana ya watu mashabiki kuingia bure. Manake hii.
Maana ya kuingia bure ndio hii.
Watu waliingia bure mechi na Belouizdad, kule tulipigwa goli 3. Watu hapa akaingizwa bure, Belouizdad akaja kuchukua chuma hizi. Na siku juzi nilikuambieni, bure Yanga ina maana yake. Si ushaelewa? Leo umeona maana yake. Sasa akawaambie sisi tunapenda bure.
Nyie mnapenda bure.
Sisi tunapenda bure.
Safi sana. Nasoro.
Sisi tunapenda bure. Group stage poti namba 2. Wao kama watafuzu kesho wanakuwa poti namba 2. Sisi poti namba 2. Hakuna mkubwa nchi hii.
Ila kuna watu walikuwa wakatia tamaa.
Kwambia tena nchi hii hakuna mkubwa. Wasikae tena kutuambia kimataifa mkubwa. Sawa, wakubwa watakapo tiwani, wasaidizi wa wakubwa poti 2, tupo nao pamoja na sisi kama watapita. Maana naona inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yaani una mashaka na Simba sasa hivi Nasoro?
Mpaka ichezwe.
Lakini walikuwa na pressure na nyie.
Sisi wao hawezi kuwa na pressure sana, sisi tupo group stage. Sisi leo tumeenda kuifanya neno la Kiislamu anakuambia alkisasu haku. Hani kisasi kulipa ni haki. Sisi tumeenda kulipa kisasi. Nchi mzima hii mlikuwa mnaongea mchizi vunga mchizi vunga. Kama kapiga shoot on target na kugia 20,000 ukale.
Lakini bado ubora wake.
Kama kapiga shoot on target na kugia 20,000 ukale. Hii ndio Yanga nilikwambiaje? Sisi tulicheza na Belouizdad. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Zidane kule alifunga goli hizi 2 katika 3 tulizofungwa. Alikuja uwanja Benjamin William Mkapa hakuonekana. Na nilikuambieni tukija uwanja Benjamin William Mkapa tutamuuliza mchizi funga alipataje goli. Leo umeona, umemwona? Kwani alikuwepo?
Lakini ubora wake umeonekana.
Uliza swali, alikuwepo? Maana sijamuona kama alikuwepo.
Kuwepo. Alikuwepo ndio.
Matokeo wamepata hata goal offside.
2-0.
Uwanja huu Simba mechi 6 mfululizo hajapata hata goal offside.
Simba Sports.
Na kurudia tena, uwanja huu wa Benjamini, Yanga leo anatimiza mechi ya 18, hakuna mtu hata aliyopata goal offside. Kawaambie wachambuzi wenu. Kawaambie wachambuzi wenu, uwanja huu Yanga leo imetimiza mechi ya 16, hakuna mtu hata aliyopata goal offside. Alafu kakaeni kaongeeni Yanga mbovu ambayo ipo group stage.
Nasoro, pengine Prince Mpumelelo Dube kama angetaka kumaliza mchezo mapema ungekwisha mapema.
Swala la kawaida forward kukosa. Kukosa swala la kawaida, anakosa Messi, anakosa Cristiano Ronaldo, atakuwa Dube. Sisi tunaongea sasa hivi group stage, tunamuomba tajiri GSM, mashabiki wa Yanga kusudi tufurahie group stage, tunataka biliani na nyama ya Simba.
Mnataka biriani?
Na nyama ya Simba.
Nyama ya Simba inaliwa.
Kwa sababu nakwambia sisi Simba tunawazomea tukiwafunga wenyewe. Sisi Simba tunawazomea tukiwafunga wenyewe. Simba sisi kutuzomea kwao wao, watusubiri sisi tufungwe na Azamu, tufungwe na Tabora, tufungwe na Malawi, ndio Simba wanashangilia. Ila sisi Simba kwetu kama mke wetu, akiumwa tunalala naye, akiwa mzima tunalala naye.
Nasoro, Ahmed Ali, afisa habari wa Simba Sports Club, dua zake hazijafanikiwa.
Nani?
Ahmed Ali.
Asiwe msemaji yule mwimba taarabu. Kwa sababu hakuna msemaji yoyote ndani ya nchi hii kakaa kwenye klabu miaka 4 hajanyanyua ndoo ya ligi kuu. Nitajie nani zidi yake yeye? Zidi yake yeye. Kwa hiyo yule amekuja kuimba taarabu, sio msemaji. Mwambie akaendelee kuimba taarabu. Sisi tunaiongelea Yanga ipo group stage. Yeye ataendelea kubaki kuwa sisi mai wetu.
Tuzungumzie goli la kwanza. Dickson Job anaingia kambani, lakini Pacome Zouzoua ubora wake anauthibitisha kwa mara nyingine.
Unakosea mpira na unavunjia adabu.
Nini Nasoro?
Mwite mchezaji wa dunia.
Pacome Zouzoua?
Ukimtaja Pacome Zouzoua mtaje mchezaji wa dunia. Hii nchi tokea tuzaliwe. Hii nchi tokea tuzaliwe, tokea tupate uhuru, hatujawahi kupata mchezaji kacheza mechi ambayo timu yake imefuzu kombe la dunia zidi ya Pacome Zouzoua. Kwa hiyo unapomtaja Pacome Zouzoua, mtaje mchezaji wa dunia. Hawezi kulinganishwa na mchezaji yoyote kwenye ligi. Si ushaelewa? Yaani wameenda kumfananisha mchezaji gari ya mkaa, unaenda kumfananisha na Pacome Zouzoua. Unautukana mpira.
Nasoro, unaongea maneno makali na wanakusikia.
Maneno makali. Umemwona Pacome? Umemwona Pacome? Ulimwona kule anacheza Ivory Coast? Kuna utofauti gani? Hani MVP hata timu ya taifa haitwi. Mnaenda kumuita MVP mtu. Mna unajisi mpira. Mpira mna unajisi. Huwezi kuandaa mtu eti MVP wa ligi yenu hata timu ya taifa imuoni. Ukimzungumzia Pacome, Ivory Coast team mafaza wa Afrika. Mchezaji anaocheza bara la Afrika, timu ya taifa kaitwa Pacome Zouzoua peke yake. Wengine hawapo. Nasikitika kombe la dunia likianza tunaenda kumkosa Pacome Zouzoua.
Kwa nini?
Kwa mpira anaocheza Pacome, kama anaenda kombe la dunia na kombe la Afrika, hakuna mzungu atamwacha Pacome.
Ataondoka naye.
Wataondoka naye. Lazima tutamkosa. Ila kuna mtu mmoja anaitwa Engineer Hersi atatuletea mwingine.
Atawaletea Pacome mwingine.
Yes, sahi anaondoka Fiston Kalala Mayele. Waandishi wa habari wote na wachambuzi wote mlisema Yanga shughuli yake imeisha. Sawa, akaja kupatikana Stephane Aziz Ki, ndio akawa tegemeo la timu. Ameondoka Aziz Ki, mkaongea Yanga ishakwama. Pacome akaenda kuiomba namba ya Aziz Ki. Huyo Pacome leo ndo anatupeleka sisi group stage. Kama group stage hapo tupeleka Stephane Aziz Ki. Leo Pacome na yeye anavunja rekodi ya Aziz Ki, anatupeleka hatua group stage.
Lakini Nasoro, kwa namna dakika 90 zilivyokamilika kwa siku ya leo za pressure kali, vipi kwenye group stage kama mtaenda na hali hii?
Unaujua mpira?
Nini kibadilike?
Unaujua mpira?
Unajua vizuri.
Hakuna timu inakuwa na pressure inaongoza goli 2-0. Unaniambiaje Yanga alikuwa na pressure anaongoza 2-0?
Kwa mnaomba ishe.
Kwa nini ishe Yanga anaongoza 2-0?
Wangu na unajisi mpira wewe.
Kwenye aggregate matokeo ya jumla ni 2-1.
Mbili?
2-1.
Nani anaongoza?
Young Africa.
Sasa tunakuwaje na mawazo? Katika siku shabiki wa Yanga anaenda kulala vizuri na aoti leo.
Analala na aoti.
Hey, sasa unaota kitu gani? Umetoka Benjamin William Mkapa, tajiri wa mpira, tumeingia bure, tumecheza mziki, tumeenda kuangalia mpira mzuri, tumeingia group stage, kazi ya kwenda nyumbani kuoga na kulala. Mimi hata kula sijisikii kula.
Hata kula uli la
sijisikii kula. Ila tajiri hapa namsisitiza tajiri, hapa namsisitiza tajiri. Biliani. Namsisitiza tajiri, tunataka biliani. Wao wanasema wao hawaombi. Sisi tunamuomba tajiri wetu. Yanga Afrika Mwarabu anamuita tajiri. Simba Muhindi wanamuita tajiri. Nisikilize. Simba Tanzania Muhindi wanamuita tajiri. Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani muosha vyombo. Nenda kwa Waarabu, Muhindi anaosha vyombo. Na ndugu yangu, katika maisha yako usiombe uwe na hela afu umwe sukari. Uwezi kupata demu mzuri, hunywi pombe, hunywi soda, huli ubwabwa. Yaani hela unayo afu utumii. Ndio tajiri wa Simba ana hela afu atumii, maana anaumwa sukari.
Wenyewe mnataka biriani.
Wewe muone tajiri anatumia hela. Tajiri wetu si anatumia hela. Wewe unafikiri uwanja huu wameingia watu wangapi? Sio sisi tumeingia bure. Tajiri anaenda kulipa shirikisho, anawalipa serikali. Hii tulioingia sisi bure. Na pili kawaambie hawa mashabiki wa Yanga ndio mashabiki bora mwaka huu, kwa sababu hakuna nchi yoyote watu wameingia bure bila kupigana, bila kuvunja mageti. Yanga peke yake Afrika ameenda kuonesha mfano. Watu wameingia kiustaarabu, watu wameenda kuangalia mpira kiustaarabu, watu wametoka wanaenda nyumbani kiustaarabu. Sisi sio mashabiki wa kufungiwa.
Nyie hamfungiwi.
Sisi sio mashabiki wa kufungiwa. Ukiuliza mashabiki wa kufungiwa utawapata Simba. Sisi mashabiki wa mpira kushangilia matokeo ya mpira, na tumeshangilia vizuri, tumemaliza. Tunaenda kutangaza kocha bora Afrika.
Naenda kwenye kocha na
Tunataenda kutangaza kocha bora Afrika, kafundisha National, kafundisha Juve.
Shukrani Nasoro, hayo mengine tutakutana sehemu nyingine.
Asante.